Naam, hujambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu sana katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi, kipengele cha Yasemavyo Magazeti. Leo utakuwa nami Andrew Nehemia nikupitisha katika yale yaliyoandikwa katika magazeti haya, lakini sitakuwa peke yangu, niko na mwanadada hapa Faith. Habari yako Faith?
Nzuri sana za asubuhi.
Safi kabisa za tangu jana.
Za tangu jana bwana ni nzuri kabisa.
Kabisa kabisa. Naona una furaha sana. Vipi huko kuna kitu kimetokea vipi?
Kwa kweli nina furaha siku ya leo.
Naam.
Baada ya hapa nitakusimulia yaliyojiri.
Kabisa kabisa. Sawa mtazamaji, mkononi mwangu hapa ni gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti la Mwana Sport, kata kia michezo na burudani, mahususi kwa habari za michezo na burudani.
Na kwa upande wangu nina gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi.
Na moja kwa moja pasina shaka unaniruhusu nianze na gazeti la Mwananchi.
Na kuruhusu anza.
Sawa, moja kwa moja hapa katika gazeti la Mwananchi kuna taarifa ambayo inasema Kivumbi mrithi wa Askofu Shoo, na habari hii imedodoswa hapa, anasema kwamba ni mvutano mkali huku baadhi wakitaja kuwa na sifa kumrithi, na kambi za undwa. Dr. Shoo awaonya wajumbe dhidi ya ushawishi wa fedha. Lakini hapa kuna msemo ambao amesema Dr. Shoo, amesema tusije tukasikia pale kwenye mkutano mkuu inatembea pesa. Hapa ni kwa sababu hii pesa anasema kuna watu wanataka kuwa maaskofu. Sasa amesema nashangaa kwenye swala la dini, na amekemea kabisa, amesema tunawasihi kabisa kwa jina la Yesu kwamba tuhitaji rushwa katika masuala mazima.
Kwamba kuna wale watu wanaamini kwamba ili mtu awe askofu pesa inatumika.
Lazima atoe pesa kidogo ili aweze kuchaguliwa. Sasa sijui ikaaje, tusubiri tuone, lakini naamini kwa namna ambavyo wamewaonya inawezekana
Hapana, siamini katika hilo. Wakatulia kidogo.
wakatulia kabisa.
Yeah.
Lakini taarifa nyingine ambayo imeandikwa hapa ni 45 wahamishia makazi ofisi ya mkuu wa mkoa. Taarifa hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mtazamaji, unaweza kukamata nakala yako kwa kujua mengi yaliyoandikwa katika gazeti hili. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo.
Na tukihamia katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu ikiwa ni Dr. Mwinyi asifu kukomaa demokrasia, ajivunia maboresho uchaguzi, siasa za kistaarabu, msajili asema matatizo si katiba tu, ataja mambo manne. Na undani wa habari hii utaupata katika ukurasa wa pili. Unajua bwana, jana katika mkutano mkuu wa vyama vya siasa alifungua rais wa Zanzibar Dr.
Naam. Naam, naam.
Mwinyi, na alisema kwamba yani kitendo cha vyama vya siasa vyote kukutana na kujadili inaonyesha kwamba demokrasia katika nchi yetu imekomaa, yani imekuwa.
Imekomaa sana kwa sababu watu wanapewa muda kwamba wajadili juu ya jambo fulani.
Ndiyo, vyama vyote tofauti. Kwa kukaa pamoja kujadili, yani inaonyesha kwamba demokrasia iko sawa.
Ipo
Na unajua nchi siasa ikiwa imetulia basi mambo yanakaa sawa.
vizuri.
Mtazamaji, ukitaka kuelewa undani wa taarifa hii basi jipatie nakala yako katika ukurasa wa pili. Lakini pia tuna habari picha ikionyesha watoto mapacha walioungana wakiwa kiwanja cha ndege cha Dar es Salaam cha Julius Nyerere Dar es Salaam jana kwenda Saudi Arabia kutenganishwa. Wa pili kushoto ni kaimu balozi wa Saudi Arabia nchini Fahad Ahabi, mama wa watoto hao Hadija Shabani, daktari bingwa wa upasuaji na watoto wa hospitali ya taifa Muhimbili Zaitun Bohari na maafisa wengine. Na undani wa habari hii utaupata katika ukurasa wa 4. Lakini pia tuna habari nyingine inayosema Samia apongezwa msimamo umoja usalama. Unajua bana, wiki hii Jumatatu Samia alikuwa kule Arusha
Rais wa Tanzania huyo.
kwenye kuadhimisha miaka 60 ya kanisa la KKKT.
KKT.
Ilifanyika pale chuo kikuu Makumira.
Okay.
Sasa bwana akiwa pale alisema yani hakuna namna yoyote ambayo umoja na ushirikiano wa Tanzania unaweza kutenganishwa.
Kabisa.
Kwa hiyo yani kwa kauli hii watu wakawa wametulia, wakajipatia amani kwamba nchi yetu iko safi kabisa.
Na ni jambo zuri sana hilo, kufurahia kabisa.
Mtazamaji, undani wa habari hii utaupata katika ukurasa wa 4. Na huu ndo muonekano wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Na moja kwa moja nikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa zaidi ambayo imepewa kipaumbele sana ni vyama vya siasa vyatoa msimamo.
Marekani na Uswisi zasema tunakubaliana na kinachoendelea demokrasia Tanzania. Umesikia hiyo? Marekani na Uswisi bwana, wanasema wanakubaliana na kitu ambacho kinaendelea wapi?
Tanzania kuhusu demokrasia.
Demokrasia.
Yeah.
Sawa, na sisi tujipongeze kwa sababu kama mataifa yanatukubali kidemokrasia tuko vizuri.
Ina maana tuko vizuri.
Taarifa nyingine inasema kwamba India yalipuka shangwe chombo kutua mwezini. Bwana, ni baada ya kujaribu kuelekea huko kwa miaka mingi sana, mataifa mengi yamejaribu, lakini India tayari jana wamegusa kabisa kwenye nchi, wanasema kwenye nchi ya mwezi.
Wameweza.
Bwana, ni katika ukurasa wa 3 ndipo taarifa inapatikana.
Jambo la kuwapongeza kwa kweli.
Vile vile madini ya bilioni 9.2 yaliyoibiwa yanaswa katika ukurasa wa 7 ndipo taarifa inapatikana. Bwana, haya ni madini. Sasa jiulize, unaiba madini ya bilioni 9.2
Lakini yamepatikana.
imepatikana.
Tumshukuru Mungu maana.
Ni kweli jambo la kushukuru Mungu, sababu hizi pesa nadhani haya madini yakiuzwa zitaenda kufanya kazi huko katika kujenga miundombinu.
Yeah, kwa kweli.
Na taarifa nyingine hapa inasema ripoti ya CAG, kasoro tatu kuu zinazodumaza sekta ya elimu zaibuliwa. Ukurasa wa 4 ndipo taarifa inapatikana. Na mtazamaji, huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe asubuhi ya leo.
Nikihamia katika gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, habari kuu ikiwa ni Dr. Mwinyi asema ustawi wa demokrasia utaendelezwa, na undani wa habari hii utaupata katika ukurasa wa pili kama nilivyokuambia jana.
Mambo ya kidemokrasia.
Yeah.
Naam, naam.
Lakini pia tuna habari nyingine inayosema Hamza awashangaa wanaopinga ubinafsishaji. Swala la bandari hili bwana, kwa anawashangaa kwamba hii sera ya kubinafsisha ilikuwepo tangu serikali ya awamu ya tatu na vitu vingi sana vimesha binafsishwa, lakini anawashangaa sana sasa hivi kwa nini watu wanakataa sana hili swala la bandari.
Bandari kwamba kwa nini wanapinga? Naam. Kwa nini watu wanakuwa na bandari?
Ya, mtazamaji, ukitaka kujua undani wa habari hii basi utaupata katika ukurasa wa pili. Lakini pia tuna habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akizungumza kwenye ufungaji wa mkutano wa kitaifa wa wadau uliojadili hali ya demokrasia nchini kuelekea uchaguzi wa serikali za vijiji, mitaa na vitongoji mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 uliofanyika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam jana. Na huu ndo mwonekano wa gazeti la Zanzibar Leo kwa siku ya leo.
Na moja kwa moja ni kamata gazeti la Mwana Sport kata kia michezo na burudani mahususi kabisa kwa habari za kimichezo katika ukurasa wa mbele. Bwana, hii taarifa ni nzuri sana kwa wana michezo. Jana mchezo ambao ulikuwa unapigwa Yanga dhidi ya KMC watu wa Kinondoni, ambapo Yanga imeibuka na ushindi mkubwa sana, wakampiga mtu mkono, maana yake 5-0.
5-0.
Ni hatari sana bwana.
Hatari kwa kweli.
Yanga hii semeni nyie hapa mabano yameonyeshwa hapa 5 ya Yanga na 0 ya KMC. Yaanza ligi kibabe na tachi za Pacome hatari na Aziz Ki mpya. Ndio taarifa iliyoandikwa bwana. Aziz Ki ameonekana kuwa mpya kutokana na namna ambavyo huu msimu ameuanza.
Amecheza.
Lakini huyu Pacome pia naye wanasema huyu ni profesa. Ndio jina mashabiki wanasema hivyo kwa vitu ambavyo wanaifanya pale uwanjani. Lakini taarifa nyingine inasema Robertinho kufyeka watatu, Phili akiri ana deni na awashukuru mashabiki. Huyu ni mchezaji wa Simba Sports Club baada ya vuguvugu kwamba anatakiwa kuondoka pale Simba, lakini inaonekana akipewa nafasi, juzi amepewa nafasi ya kuingia uwanjani kafunga goli zuri tu. Sasa bado anasema anajua ana deni na mashabiki wa Simba. Mtazamaji, huu ndio muonekano wa gazeti la Mwana Sport siku ya leo katika kurasa wa mbele. Naam, kwako.
Kwa upande wangu nimemaliza, lakini nadhani kwa sababu tunahamia michezo na burudani, ungeanza na gazeti la Mwanaspoti mahususi kwa ajili ya mambo hayo.
Naam. Ya michezo. Sawa. Na moja kwa moja nikamata gazeti hili la Mwana Sport katika ukurasa wa nyuma. Bwana, taarifa kubwa zaidi inasema Waarabu wamkataa Greenwood. Hiyo taarifa inapatikana katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili. Unaweza kukamata nakala yako mtazamaji uweze Kujua kiundani zaidi taarifa hii inasema, lakini hapa kuna picha hapa nzuri ambayo inamuonesha Mbappe bwana. Sawa, kuna nisome hiki kichombezo kidogo hapa. Anasema bwana, nabaki Paris Saint-Germain, nipo hapa kucheza msimu huu na ligi kuu Ufaransa, amesema huyu Kylian Mbappe. Hatari sana.
Hatari.
Na mtazamaji, huu ndio muonekano wa gazeti ya Mwanaspoti katika kurasa wa nyuma.
Na tuhamie katika gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa wa nyuma ambapo habari kuu ikisema ZFF ya washauri makocha kufundisha vijana. Lakini pia tuna habari nyingine inayosema Ngome yataka ubingwa Zanzibar. Lakini pia habari picha ikimwonyesha afisa elimu mkoa wa Mjini Magharibi Mohamed Abdalla akimkabidhi kombe la ubingwa wa elimu bila malipo nahodha wa timu ya skuli ya Nyerere Abdulnasir Hamis huko uwanja wa Mao Zedong. Na mtazamaji, huu ndo mwonekano wa nyuma wa gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi.
Na moja kwa moja nikienda kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa wa nyuma, habari kubwa zaidi inasema Guardiola afanyiwa upasuaji wa mgongo katika kurasa wa 21 ndipo taarifa hii inapatikana. Vile vile Yanga yakamilisha mawindo ya Asas FC. Gamondi aitumia KMC kuwapa mbinu mpya mastraika wake. Bwana, hii timu ya Asas FC ni timu ambayo imetoka kucheza juzi kati hapa na Yanga tarehe 20 hivi, na Yanga wakaibuka washindi wa bao 2 katika michuano ya CAF hii. Tusubiri tuone hizi mbinu za Gamondi ni zipi ambazo anakuja nazo tena katika kufanya Yanga wawe kileleni tena. Vile vile Robertinho asema sina kikosi cha kwanza. Kwa nini? Taarifa hii inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili, ndipo unaweza ukapata nakala yako ukasoma kiundani zaidi ili uweze kujua. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa nyuma.
Na tuhamie gazeti la Habari Leo ambapo habari kuu inasema Yanga yaanza na mauaji.
Naam.
Jambo la jana bwana.
Hatari sana.
Naona nao pia wameamua kulielezea jinsi Yanga 5-0 sio mchezo, sio mchezo kabisa.
Sio mchezo.
Wameamua kuanza na mauaji kama Habari Leo wanavyotuambia.
Mauaji makubwa. Naam.
Lakini pia tuna habari nyingine inayosema Simba yakubali yaishe. Nahisi bwana ni baada ya kukataliwa kucheza mechi na Coastal Union ko ikaamua basi bwana.
Wow. Sema tuachane nayo tu hivyo hivyo.
Imeamua acha yaishe.
Naam.
Lakini pia tuna habari nyingine ikisema Diamond Zuchu watajwa tuzo za Trace, na undani wa habari hii utaupata katika ukurasa wa 21. Na mtazamaji, huu ndo mwonekano wa gazeti la Zanzibar Leo kwa upande wa nyuma.
Na nikitamatisha na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa nyuma, kubwa zaidi, taarifa ambayo imepigwa wino mkubwa ni Chama na Maxi jino kwa jino. Kwa nini? Kamata nakala yako katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili ndipo taarifa inapatikana. Vile vile wachezaji watatu Simba wawekwa sokoni, nani na nani? Unaweza pia ukakamata nakala yako ili uweze kujua nani huyu ambaye amewekwa sokoni. Unajua Simba bado kuna sintofahamu ya wachezaji kuuzwa. Kwa hiyo hapa unaweza mtazamaji akamata nakala yake ili aweze kupata taarifa zaidi. Lakini kuna habari picha hapa ikionyesha mshambuliaji wa Yanga Stephane Aziz Ki kushoto akipiga shuti langoni mwa KMC wakati wa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliofanyika kwenye uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam jana. Bwana Aziz Ki kabisa kama picha inavyoonyesha hapa, kama amejitanua
Ameamua kuanza na kasi.
na kasi ya ajabu. Na wanasema kwamba mguu wake una vyuma.
Ngoja tuone.
Sija jambo tulifuatia tuliweza kujua, kwa sababu anasema mguu wake kushoto haumwachi mtu salama. Na mtazamaji, huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa nyuma. Faith, pasi na shaka tumetamatisha taarifa zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele na nyuma kabisa magazeti haya.
Tumetamatisha, mimi sina la ziada.
Kwa upande wangu mimi nilikuwa na gazeti la Mwananchi Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii, vile vile Mwanaspoti kata kia mchezo na burudani.
Na kwa upande wangu nilikuwa na gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, pamoja na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Na mtazamaji, tuseme asante kwa kuwa nasi toka mwanzo hadi sasa ambapo tumetamatisha kusomea taarifa hizi katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti haya. Jina langu naitwa Andrew Nehemia, nilikuwa na Faith Moses katika kutaarifu haya yaliyoandikwa. Tunasema asante na usitoke kando ya televisheni yako, mengi zaidi yanaendelea hapa Mlimani TV, na tunasema elimu kwanza.